Hey yo, what's up everybody? So one and only boy Omi Freeze all the way from FREEZY TV. Na leo tupo na story ya Annie na mmewe 2Baba, 2Face 2Baba. Kwa ambao hawajamfahamu 2Face, 2Face ni mkongwe wa mziki kutoka Nigeria, alotamba dunia nzima na wimbo wake wa African Queen hapo nyuma kidogo.
You are my African queen. Ooh, Lord, ooh.
2Face bana ameomba talaka kuachana na mkewe Annie baada ya miaka 12 ya ndoa, ndoa yao ambayo alifunga Dubai mnamo mwaka 2013. Wawili hao wana watoto wawili, ila 2Face bana hakuwa mtulivu kwenye ndoa yake. Kwa hiyo 2Face ana watoto tano wa nje ambao amewapata akiwa ndani ya ndoa. Hali hii imeumiza mashabiki wengi sana. Tafakari ambayo inawajia watu kichwani ni kwamba mwanamke amemvumilia jamaa kwenye shida na raha mpaka hapo alipofikia. Ukiachana na kwamba alikuwa anamsamehe akileta watoto kutoka nje. Basi watu wamekuja juu wamemvaa sana 2Face 2Baba kwamba kwa nini amefanya hivyo, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba yeye ndo alikuwa anazingua na vitu kama hivyo. Basi Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram amempa pole Annie, akamwambia kuwa Afrika inakupenda na nukuu, "Africa love you baby girl," akamention pale Annie Idibia. Zari na Annie ni marafiki wazuri. Kama umefuatilia reality TV show ya Young Famous and African, yes, utakuwa umetambua ukaribu wao. 2Face alifunguka kuhusu kuachana na mkewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wengi walihisi akaunti yake imehakiwa, lakini Mwamba akasema sio kweli, akajirekodi video akaposti kuhakikishia watu kwamba chochote walichokiona ni sahihi na hakuna longolongo, ni kwamba kweli ameachana na mkewe. Ya, tazama video ambayo 2Face amefunguka kuhusu akaunti yake ya Instagram na kuachana na mkewe.
Yo, my people, man, nobody hack my account. Let me talk with you, I want to talk. Understand? I come in peace.
Everything. I am going to scatter everything. Nobody knows the wrath of an angry woman. I will ruin everything. Hello, Inobia family. This is Annie. Innocent and I was with my husband today. Peaceful, nothing happened. My husband told me he had a shoot today. Only for him to pack his things and his stupid cousin Frankie helped him plan it. His family does not love me. They hate me. They've been giving me hell for 10 years. Today, my husband packed his things. He lied to me that he was going to shoot. But my husband is on his way to America. Planned by himself, Efe Omorogbe, and Frankie. All of this behind my back. I don't deserve this. I don't. I know this is not your business. But I can't call any member of his family. I can't even call his manager. He will not take my call because he thinks I'm the reason. He thinks I'm in his way. He thinks I'm in his way. So Efe would never take my call. He just sent this on his way to America without telling me. Without telling me. Without telling me.